Praise the Lord and good evening. I'm so grateful that God has given me and you an opportunity that we may be together in God's presence and even listen from His word. Our God is a faithful God, and therefore I thank God because He has given me an opportunity to be here. My name is Pastor Joseph Lagat. I am from AIC Kipkorgot. I thank God because of that grace and that mercy that He has given to me to serve at this church, and also I am serving as well as a mission coordinator at SLM, Seeking the Lost Mission. Therefore, it is my encouragement tonight that God is speaking to you and me. Let us pay keen attention to what God is telling us, and I am welcoming you that we may be together in this devotion. The Bible says, I want us to read together from the book of Ezekiel, chapter number 37, verse 1 through 14. As we look upon this word of God, I want us to reflect little while the power of the word of God when it has come to us and God has instructed us that we may pay attention to his word. Therefore, I want us to read from this book of the book of Ezekiel, chapter 37, verse 1 to 14. The Bible says, "The hand of the Lord was upon me, and he brought me out of in the spirit of the Lord and set me down in the middle of the valley of bones. It was full of bones. He caused me to pass all around them, and behold, there were very many. In the open valley, lo, they were very dry. He said to me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, you know. Again he said to me, Prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God of these bones, Behold, I'll make breath enter you, so that you come to life. I'll put sinews on you and make flesh grow back on you, cover you with skin. I'll put breath in you so that you may come alive, and you will know that I am the Lord. So I prophesied as I was told, I was commanded, and as I prophesied, there was a thundering noise, and behold, a rattling, and the bones came together, bone to its bone. I looked, and behold, there was sinews on the bones. The flesh grew, and the skin covered them, but there was no breath in them. Then he said to me, Prophesy to the breath, Son of man. Say unto them, say, Come from four winds, O breath, breath on this slain, they may live. So I prophesied as he commanded me, and breath came into them, and they came to life, and stood up on their feet, an exceedingly great army. Then he said to me, Son of man, these bones are our whole house of Israel. Behold, say, our bones are dried up, our hope is lost, we are completely cut off. Therefore prophesy and say to them, Thus says the Lord God, Behold, I will open your grave and make you come up out of your graves. My people, I will bring you to the dry land of Israel. Then you will know that I am Lord, and when I opened your graves and made you come out up out of your graves, my people, I'll put my spirit in you, and you will come to life. I will place you in your In your own land, then you will know that I, the Lord, have spoken and fulfill it, says the Lord. Father in heaven, I thank you because of your word. As we have read from the book of Ezekiel 37, verse 1 to 14, pray that, dear Father, you're going to speak unto us and you're going to encourage us to live for you. We are going to live for you. We are going to get rejuvenated, and God, you're going to get back to life the things that have got stuck in our lives. In Jesus' name we've prayed. Amen. Nataka tuongee na tuangazie kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Ezekiel. Nabii Ezekiel aliweza kutumwa katika Valley of Bones, na kufika sehemu ile, Biblia inasema kwamba alienda akaangalia, akaona kabisa mifupa ambayo vilikuwa vimejaa kule. Na nashukuru Mungu kwa sababu hata katika hali tuliyoko, pengine hata nasi tumefika katika ule mifupa. Kuna baadhi ya maisha yetu ama sehemu katika maisha yetu ambaye imekuwa mifupa mikafu. Na jioni ya leo tunapoangazia neno la Mungu, pengine wewe mpendwa, kuna mahali ambapo imekuwa mifupa na imekuwa mikafu. Nashukuru Mungu Baba aliye juu mbinguni kwa sababu analeta urejesho katika maisha yetu, analeta ufufuo katika maisha yangu na maisha yako, analeta ufufuo katika mifupa zetu. Sijui pengine ugonjwa, pengine hali imekeuka ikawa mifupa mikafu. Nataka nikuambie ama niitabirie hata jioni hii ya leo ya kwamba kuna uhai tena, kuna uzima tena. Pengine shetani ameweza kukuja kuharibu, kuiba na hata kuua, na pengine ameua na ikawa mifupa mikafu katika maisha yako. Nataka nitabirie jioni ya leo la kwamba utaishi tena, maisha yako yataishi tena, pengine biashara yako itaishi tena, pengine hata katika hali unayopitia utaishi tena, maana Mungu amelituma neno lake ili tukaweze kuishi katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ako na nguvu kuliko hata hali tunayopitia, kuliko hata hali ya mifupa. Sometimes the dry bones has brought us even to this place, the place of despair, the place of death. The dry bones symbolizes the place of despair. And sometimes pengine watoto wameweza kukukana, pengine watoto hata wasikusikii, wamekeuka mifupa mikafu. Na saa zingine unashindwa ufanye nini, haswa hata katika hali hii ambao wako holiday, unajaribu kuangalesha kitu hawasikii. Nataka nikuambie kwamba watabirie na unene mema juu ya watoto hawa, kwamba Mungu akaweze kuwasikia. Nena kwa ndimi yako, nena kwa ulimi wako, nena kwa maombi, na ukaweze kunenea uhai, uzima katika watoto hawa. Mungu wetu anatuzungumzia hata na jioni ya leo kwamba analeta urejesho, analeta ufufuo katika maisha yako, katika jamii yako, katika hata kazi zako, katika hali ya Ukristo, ama hata katika njia ama imani yako, Mungu ataifufua tena. Restoration comes through God's word. Mungu analeta urejesho kupitia kwa neno lake. Mungu analeta urejesho wakati tunaposoma neno la Mungu. Mungu alileta neno na akampea yule Ezekiel, na akamwambia Ezekiel, nenda ukatabiri, nenda ukaseme jinsi ambavyo nimekutuma. Na siku ya leo neno la urejesho linatoka kwa hili neno la Mungu, linatoka kwa hili neno la Mungu. Tafadhali nena ama soma neno la Mungu, soma andiko la Mungu, na litaleta ufufuo, litaleta urejesho, litaleta kuinuliwa, litaleta mabadiliko katika maisha yako. Unaposoma neno hili, unapata neno mpya, unapata kuinuliwa, unapata kutiwa nguvu.
Hata kwa yale mambo ambayo yaliweza kukufa, Mungu ataleta urejesho. Nataka nishukuru Mungu pia kwa sababu katika roho ya Mungu linaleta uzima. The Spirit of God gives life. Tunaposoma katika Genesis hapo mwanzo, Mungu alipomuumba Adamu, baada ya kumuumba kwa udongo, the Bible says God breathed a breath of life into his nostrils. And this is the Spirit of God. The Spirit of God symbolizes the life or the breath of God. And therefore, the Spirit of God gives life. Wakati Roho wa Mungu anapokuwa pamoja na sisi, analeta uzima katika jamii, analeta furaha katika jamii, analeta ushindi katika jamii, analeta baraka hata katika jamii. Wacha Roho wa Mungu akaleta ufufuo katika hali tunazozipitia. Wacha Roho wa Mungu akalete ufufuo katika hata mwili wako. Wacha Roho wa Mungu akalete ufufuo katika jamii yako. Wacha Roho wa Mungu akalete ufufuo katika hata kazi yako. Wacha Mungu akubariki na kuinue. God restores and he glorifies himself. Mungu anaweza kufufua na kuleta mabadiliko ili akaweze kujitwalia utukufu. Si Mungu ajitwalie utukufu katika maisha yako mpendwa ambaye unanisikia jioni ya leo. Si Mungu ajiletee utukufu katika hali unayopitia. Si Mungu tu ajiletee utukufu katika jamii yako. Si Mungu ajiletee utukufu kwa watoto wako. Si Mungu ajiletee tu utukufu hata katika masomo yako, hata katika kazi yako, hata katika maombi yako. Si Mungu ajiletee utukufu. Hivyo ndivyo ninakuombea jioni ya leo, ya kwamba wacha Mungu akaweze kuingilia kati yale mambo ambayo yamekufa katika maisha yako, na akalete ufufuo tena, akalete ufufuo katika maisha yako ya Kikristo, akaweze kuleta ufufuo katika jamii yako, akaweza kuleta ufufuo katika maisha yako. Wacha Mungu akubariki na akuinue. Naposoma in the book of Joel chapter 2 verse 25, how God is a God of restoration. And he restores us. He restores even the things that the locust had taken. Sijui jioni ya leo kama uko mahali pale na ungesema unataka kukiri Yesu. Nataka nikupe nafasi hii ukaweze kumkiri, akaweze kuleta urejesho katika maisha yako, katika jamii yako, katika hali unayopitia. Mungu akalete urejesho. Nataka tuombe pamoja ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umenipenda, ulinitafuta mimi niliyepotea. Ninaomba ukaweze kunisaidia, nitie nguvu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Maana nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Baba, nakushukuru kwa sababu mpendwa huyu ambaye amenisikiza, naomba mbariki na umtende mema. Wainue Jehova na ukaweze kutushughulikia. Mungu, ukaweze kuleta urejesho katika familia zetu, katika hali zetu, katika Jehova kazi zetu, katika watoto wetu. Ulete urejesho katika ulimwengu tuliomo sasa. Tunaomba Mungu ukaweze kutubariki, utuinue na utuongoze. Jehova, jitwalie utukufu kwa kila jambo tunalolifanya. Baba, tunaomba ukaweze kutupa hamu hata ya kusoma neno lako, hata hamu ya kukuomba na kukuamini. Naomba uwabariki, umbariki mpendwa huyu anayenisikia na umtende mema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, Mungu akutende mema. Asante, asante na uwe na amani ya Bwana. Jioni njema. Amen.